Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Official Nai. Official Nai bwana alikuwa nyumbani kwake akaingia live, alikuwa ye na mdogo wake, ambako baada ya kuwa ameingia live
Nakupenda pia.
sasa naye alikuwa akipikapika hapo na nini kama ambavyo unamuona hapo huku akiwa anasikiliza mziki mzuri na nini, safi tu, mambo yalikuwa safi tu, hakuna shida kabisa.
Nakupenda pia.
Sasa kipindi ili tukio la kurekod live likiendelea, mara ghafla bwana Pacome akatokea tididin, tididin, tididi. Kitu ambacho yule mdogo wake bwana ikabidi azibe kamera. Mdogo wake bwana ikabidi azibe kamera ili aokoe jahazi, watu wasimuone, lakini tayari watu walikuwa wameshamuona. Wacha nikusogezee hilo tukio hilo lilivyokuwa.
Ipo.
Wacha nikusogezee. Unaona bwana hilo tukio lilivyokuwa hilo. Sasa hapa Juma Lokole bwana akaposti hiyo na kusema kwamba haya haya bwana kaamia kwa bibi, anajua mpaka vijiko vinapokaa, nairoga sasa upate ndoa na wewe,
Ndo
roga upate ndoa na wewe. Na maoni ya watu amekuwa ni mengi. Huyu hapa anasema hadi raha mwenyewe anamfundisha mdogo wake tabia nzuri. Watu wamecheka kweli kweli hapa kwamba eti naye anamfundisha mdogo wake tabia nzuri. Haya, kweli Simba safari hii wameamua isee. Usikute naye kalipwa. Sasa ngoja na sisi tumtume Gigi kwa Mpanzu. Ubayo Ubwela. Huyu anasema Mpanzu hata kama kalewa hawezi piga kwa Gigi. Huyu anasema ndo mpe UTI. Huyo Pacome mpaka Gigi kapiga. Haya bwana. Huyu anasema kwamba leo sasa ndo nimeamini naye yupo na Pacome. So watu walikuwaga hawaamini. Huyu anasema hata mimi. Kwa sababu kwamba yani wapo muda sana isee na wanakaa wote. Wanakaa wote hao wamepanga kwenye apartment maeneo ya kituo cha Mabatini Dar es Salaam. So hapo watu unaweza kuona hapo wanasema walikuwa hawaamini kabisa. Kaka wa watu kiwango chake kwisha. Nai mizungu anaiweza. Pacome anaye na anatamba naye. Sijui kama Pacome atarudi na hera kwao Ivory Coast. Inauma sana isee unapompa mtu umuhimu wa kwenye maisha yako, lakini yeye hata ajali. Imagine leo mama yangu, mama wa mihogo hajafungua. Huyu dada atamchukua Pacome mchana kweupe, naye amka. Yeye anasema mdogo wake huyo, huyo ni mdogo wake wewe, mdogo wake tumbo moja. Huyo anasema kwani mdogo wake ndo hawezi? Watu hawana haya. Huyo anasema kwamba hata kama ili mradi ana miaka 18 plus, wewe subiri tu. Huyo anasema kwamba huyo si Mkongo huyo kaka, wa Yanga, yani Wakongo sio shida zao. Kuhamia kwa bibi, na unaweza kuta hapo atoi hata mia. Anapikiwa, anakula, anashiba, anaweza kuta hata kodi pia halipi. Anasema kwamba wanapendaga sana miteremko. Anasema kwamba however ako na pesa vipi, selfish kwa sana. Kama ni Mkongo lakini. So huyu hapa anasema Wakongo ni wa selfish. Kwa sababu kwamba makubwa Pacome na Kongo wapi na wapi, kwao ni Ivory Coast. Kwa sababu kwamba leo ulipata kwamba labda ulipata Mkongo fake shogangu, ila ukibahatisha Mkongo mwenyewe ukiwa na akili huwezi kosa libanda shogangu.
Anasema kwamba mimi rafiki yangu hivi ana mkongo, anahongwa hatari, jamaa sio bahili hata kidogo. Huyo wake atakuwa mkongo wa Dar es Salaam kama kina Nyoshi. Haya bwana. Huyu anasema ndoa sio mafanikio, na enjoy mwaya, wasikupe pressure. Huyu anasema huyo mnafiki wakati alitaka aonekane anajishaua kumficha, si asinge posti kama kweli hakutaka kuonekana. Huyu anasema alikuwa live my dear. Anasema ndio nimeshangaa hata mimi hakutaka atokee akaziba, ndio maana nikasema okay. Wabongo wapuuze sana mambo muhimu hawafuatilia, Pacome mmeona. Nasubiri Oktoba kama mtatoka nje. Anasema hamna kitu sipendi kama mdogo wangu ajue mambo yangu. Tufatane kila ninapokwenda. Nimuweke mitandaoni. Mkiambiwa mnawadangisha, mnakataa wakati ni kweli. Ndio. Anasema kwamba sasa hicho kidada kinaziba nini wakati tumeshamuona. Mtandao wanaona nasumbua. Kutuharibia tu vijana wetu wa Yanga. Mwambie Pacome huyo demu ni Muhaya. Ila Warangi tayari washamvunja. Sasa mnamficha Pacome wakati yupo mpaka kwenye matangazo ya GSM. Anasema atawaweza Warangi walivyo. Anasema sitaki kelele kwenye komenti yangu. Ndio. Huyu anasema kwamba huku kuna wana usemi ukikutana na mrangi au nyoka au mrangi nyoka muache. Kwamba ukikutana na mrangi au nyoka uwa nyoka, uwa mrangi nyoka umuache. Haya bwana. Karen Simba atajisikia ajira wa dada wa mjini bwana, hawaogopi hata magonjwa yani. So ndio hivyo.